No Kenya no ĩraka mũno. Kenya ĩkoragwo ĩ funny mũno ta rĩu okorwo nĩ kũndũ kũngĩ mwaki rĩ ai.
Yes, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, ũũ nĩguo maũndũ makĩhana.
Sawa, unaweza kuja hapa uongee kitu. Unaweza kuja uongee hapa.
Kidogo tu.
Kuja useme unaitwa nani, nini kumeendelea. Acha nikushikie, nitakushikia microphone. Mama tu hapo hivyo. Wewe unaitwa nani hivyo?
Kwa majina naitwa Ali, nafanya kazi katika eneo la Luthuli na tuko na changamoto zenye zinatukumba. Moto umekithiri, mpaka biashara imekuwa na changamoto hapa na pale. Imagine mpaka imefikia hii masaa, maeneo kama haya sasa ni eneo la Luthuli na moto imefika kitu kama saa 1 hivi moto ukaanza kuwaka. Hizo ndio changamoto zenye zinatukumba. Asanteni. So tunaomba usaidizi, serikali pia iingilie kati.
Na kulikuwa na moto ingine bado ilikuwa imetokea.
Kuna moto mwingine wenye ulikuwa umetokea kwa hii building tu yenye iko hapa, inaitwa Ramogi House. Hata wiki haijaisha bado, hata hatujamaliza kutoa vitu. Leo ndio hiyo tena ishaanza. So tunaomba at least muangalie maslahi yetu.
Yes. Na hii moto inaonekana kama inatoka wapi?
Moto siwezi bashiri inaanzia katika upande gani, kwa sababu kwanza mimi nashangaa mbona moto usishike asubuhi. Inafikia mahala ya kuwa kwanza watu washamaliza makazi yao, kila mtu anataka kurejea katika kwao Kiamboni, moto ndo huo unaanza. Mpaka masaa kama haya washikaji wengi hawajafikia makwao, bado wako katika hapa, kwa sababu wanalinda mali yao isiibiwe, na wezi pia wametapakaa kila mahali.
Na sasa after moto imetokea kama saa ngapi hivi na maybe firefighter wamerespond saa ngapi hivyo?
Ehe, kulingana na moto umetokea katika masaa ya kama saa 12:30 hivi, na wazimamoto wamejaribu kufika kwa mapema leo, ijapokuwa kuna changamoto za wazimamoto katika upande wa maji hawajafika kulingana na masaa yenye inastahili.
So ombi lako ni gani?
Ombi langu mimi naomba, kwa mfano kukiwa na changamoto kama hii, tunafaa tushughulikiwe ipasavyo. Kama kwa mfano ni wazima moto, wafike haraka iwezekanavyo ili tuweze kukabili janga hili kwa haraka.
Ndio. Tunaona wengine pia huku wamefunga biashara, sijui kwa mbona wamefunga biashara.
Wengine wamefunga biashara kwa sababu watu wengi wanaogopa kuibiwa na kuporwa, kwa sababu watu wakiona kuna janga kama hili, watu wengi sasa wanapata fursa ya kuja kupora na kutoroka na mali ya watu.
Ndio. Sawa sawa, asante sana.
Nimeshukuru, asanteni.
Haya. Asante.
Yes, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Gũkũ nĩ Luthuli na ta ũrĩa ũrakiona mĩhang'o ya kũhoria mwaki no ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere.
For the causes of fire.
Maabitha a kũhoria mwaki no maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere.
Kwanza mimi jambo linalonishangaza, mimi nafanya kazi next building. Kuna hii building juzi
Yes, koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV,
pande gani watu wanasema. Sasa hii nayo nashangaa, wanasema ni stima bado. Kwa sababu kuna brother yangu anafanya job katika ikabidi nakuja kuokoa. Kuna mali yetu kwa
Chunge mic yangu, chunge hii.
najua.
Ile light yako.
Jabu, oh.
Jamani, anipe hiyo explanation.
Acha nitoe, nataka kuniona vizuri. Kama na Kiswahili kiko.
Songa na hapa, songa na hapa kidogo hiyo light. Aweka sawa. Uko ready?
Watazamaji, kwa majina naitwa Ali Mwagomba, mimi ni mfanyikazi wa eneo la Luthuli. Tuko na changamoto za moto, mkasa wa moto ambao unatokea kila mara. Tunashangaa, hatuwezi elewa kuwa moto unatokea katika upande gani. Juzi tu wiki haijaisha moto ulizuka katika jengo la Ramogi House, na leo hii hata wiki haijaisha moto pia ushazuka katika Electronic House, ambayo hiyo yote ni Luthuli Avenue. Tafadhali tunawaomba muweze kutusaidia, at least tuweze kujua hizi changamoto zinatokea wapi. Kwa sababu itakuwa ni swala lenye linatatanisha, mbona moto usizuke wakati wa alfajiri mbichi au moto usizuke katika usiku? Na hilo hatuombi, kwa sababu itakuwa pia ni inakithiri mipaka na itakuwa haileti picha nzuri. So kitu chenye tunaomba tuweze kutatuliwa hili swala kwa haraka upesi, at least tujue, kwa sababu wafanyikazi wengi, wafanyi biashara, biashara zimeanza kusambaratika, wezi pia washaingia, wanaanza kutupora mali, ambapo hiyo katika biashara tafadhali, hiyo mtu anaenda loss, ambapo sio haki. Saa hii imefikia masaa kama haya, mtu anatakikana awe ashapanda gari ameenda katika kwenye kaa ama katika makazi yake anajipumzisha. Bado tuko hapa, jengo lenyewe ndio hili. Wazimamoto pia twashukuru, at least leo wamefika mapema, wanakabiliana na moto vilivyo kwa haraka iwezekanavyo. So hilo twashukuru, hatuna tatizo nayo, ila changamoto zinakuja hapa sasa. Mbona huu moto, kitu chenye kinanitatiza, huu moto unazukia katika upande gani na ni kipi kinachosababisha hilo? Ndio ombi letu lenye tunataka kujua. Asanteni kwa hilo wanahabari.
Yes, unaweza tueleza tena hapa moto imezuka na mahali imetoka?
Moto kwa saa hii siwezi bashiri umezuka katika upande gani. Hilo ndio changamoto yenye siwezi jua.
But maombi moto imekuwa ikitokea sana sana.
Ilikuwa ikitokea sana sana, sema hili jengo limeanza tu juzi.
Haya, turudi nyuma kidogo. Hapa ni hatari. Ni hatari eh.
Sababu ya stima.
Media.
Hii moto ni mingi bwana.
So bado kunakaa kuna moto bado haijazima. As you can see bado kuna moshi. This is a Luthuli. Huko ni kwa wanabiashara. As you can see. So mambo iko namna hii. Yes. So wazima moto bado wanaendelea kupambana na hii moto. Bado wanaendelea. Na ni kama bado kuna moto ingine, as you can see kuna moshi. Na penye moshi pana moto.